Ni siri, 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 ni siri, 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 ni siri, siri, siri ya jicho la tatu.
Mr. Boniface.
Bosi Rafiki.
Za masiku ndugu yangu.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Mr. Kidevu.
Naam.
Za masiku.
Mhalagete shi baba.
Vipi, anamaanisha nini? Simuelewi.
Anasema salama kabisa.
Ah. Kumbe ndio anavyomaanisha.
Nanghwe shibosi hakashi nanghwe giko nanghwe bosi ye bagosha.
Haya. Vipi lakini? Lakini nishazoea kuona watu watatu wengi. Mmoja yuko wapi? Mr. Damian simuoni.
Nene nashokele saba natuma nakashijiwe. Hamo ng'wichane lulu.
Anaongea nini? Simuelewi, yani language yake sielewi vizuri.
Anasema hivi. Ana siku kama 7 hivi hajawahi kumuona kijiweni. Juzi nilienda nyumbani kwake mimi. Taarifa ambazo nilipata pale ni kwamba alikuwa anaumwa.
Jana nilikutana naye akanambia siku mbili tatu hakuwa sawa. Nikajua labda leo nitamkuta bana.
Kumbe ulionana naye?
Nilikutana naye akaniambia yeye mwenyewe, alafu ni mzima pia. Vipi lakini? Kuna shamba langu nimelinunua kule bondeni, nahitaji watu wa kulilima, ila naona mko wawili, mimi nilikuwa nataka watu watatu. Najua jeshi likiwa kamili na nguvu inakuwa bora na utendaji wa kazi unakuwa vizuri. Namwamini sana yule jamaa Mr. Damian, anafanya kazi nzuri sana. Basi sawa. Vipi lakini tumbo umekula kula?
Sijapata ndugu yangu kwa kweli.
Hapo natakiwa umfundishe Kiswahili huyu. Atakuaibisha siku moja. Soma bana ndugu yangu Kiswahili itakuweka mjini sana.
Kwa bosi ka mpa ntotisi totisi.
Huyu mjeshi sana huyu. Huyu mchangamfu. Basi chukua kwa ajili ya familia. Mtagawana hiyo nini, mambo sio mabaya. Usiwaze. Nipo kwa ajili yenu ndugu zangu.
Siri na giza inatia mafumbo.
Mama Monica, unaenda wapi?
Usitaki kunifuatilia ninakoenda.
Unaenda wapi asubuhi? Ina maana mimi ninachokuuliza humu ndani umekiona hakina maana. Nakuuliza kuhusiana na hizo nguo. Nguo hizo umezitoa wapi?
Mara ngapi nakupigia humu ndani kae kuhusu kijosho yako na siku moja?
Tumia akili wewe. Umefunzwa wapi wewe? Mama Monica, sina maneno zaidi. Nataka nijue hizi nguo umezitoa wapi? Sijanunua mimi hizi nguo. Na hii sasa hivi imekuwa awamu ya pili. Aya, sawa. Haina shida. Sasa hivi asubuhi unaondoka. Unatoka hapa. Tizama vyombo vipo hapo chini. Unamwachia nani avioshe? Unaondoka tena mapema tu. Unaondoka. Utafikiri una shughuli muhimu sana unaenda kuifanya. Isitoshe bado nakuuliza kuhusiana na hayo mavazi uliyovaa, bado unaniambia upumbavu.
Baba nimechoka. Si makelele hayo, mtu mzima ovyo. Haya, kaoshe wewe vyombo.
Nioshe mimi vyombo?
Kaoshe wewe. Yaani mwanaume unakuwa unanifuatilia tu, unanifuatilia, sio unanitafuta nini wewe? Yaani mwanaume hujielewi, mwanaume upo upo tu kama zezeta. Pigia makelele, mimi na kazi zangu za kufanya. Sijui. Mimi nimeshachukiaga kweli mama mwanaume asio.
Mama Monica!
Siri ina mambo.
Mama Monica!
Ina giza inatia mafumbo.
Ni siri, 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 ni siri, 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 ni siri, siri, siri ya jicho la tatu. Siri ina mambo, siri ina giza, inatia mafumbo. Ni siri, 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 ni siri, siri.
Na
Siri, siri ya jicho la tatu.
rafiki, samani, upo wapi?
Siri ina mambo, siri ina giza, inatia
Nilikuwa naomba tuonane barabara ya chini pale ya kuelekea nyumbani kwako. Haya, sasa hivi tu nakuja, na shida muhimu sana. Haya kaka.
Siri ya jicho la tatu. Siri ina mambo, siri ina giza, inatia mafumbo. Ni siri, siri, siri.
Vipi bwana kaka? Vipi kaka? Mbona kama uko sawa? Alafu inaonekana unalia pia.
Rafiki,
Ndio Dimi.
nimechoka maisha ya umaskini. Nimechoka kuwa maskini. Hivi rafiki, mimi ni wa kudharaulika kiasi hiki? Hivi rafiki, yaani shemeji yako Hanifa anachonifanyia sio.
Kivipi tena kaka? Mbona sielewi?
Mama Monica anathubutu kunipiga na kipande cha mwiko, kisa tu shilingi 5,000. 5,000 kwa ajili ya vikoba ambavyo sina faida navyo kabisa. Toka nacheza hivyo vikoba pesa zake sizioni. Kumfokea na kumzuia juu ya swala la kijinga analolifanya, anachukua maamuzi ya kunipiga na mwiko. Kaka, inauma sana. Kisa umaskini wangu rafiki, kisa umaskini wangu ndo ninyanyasike kiasi hichi?
Ah, tulia. Labda kuna mahali pengine umemkosea labda.
Hapana, sio hilo tu, Ni mengi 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 mno. Mke wangu Anifa anathubutu kununua vijola vipya, ndala mpya, anabadilisha nguo kila siku, hali ya kuwa hizo nguo mimi sijui zinapotokea. Hizo nguo mimi kaka sijui zinapotokea. Eza nasaidiwa na wanaume wenzangu, tena ananiambia hivi, wewe umeshindwa kusimama kama mwanamume, basi acha wanaume wenzako wakufundishe namna ya kuishi na wanawake. Kaka inauma, inauma kaka, inauma. Ah, hapana, haiwezekani.
Lakini kaka, mbona mimi nilikuwa namuona nikimwangalia namuona mwanamke mstaarabu, kumbe tena ni ana mambo ya ajabu hivi. Au itakuwa unamsingizia kaka? Sema kama unamsingizia.
Ni mengi sana kaka, mengine siwezi kuyasema yote. Mke wangu Anifa eh? Naacha hela ya dagaa nyumbani kwa ajili ya mboga, jioni narudi nakuta kuku. Kaka, ah, kaka hapana, hapana kaka, haiwezekani, haiwezekani. Nimechoka kudharaulika. Hivyo basi nimeamua kufanya maamuzi magumu. Kaka,
Ndio.
nimeamua kujiunga na wewe kwenye siri ya jicho la tatu.
Siri ya jicho la tatu.
Kaka, usiwe umefanya maamuzi yako kwa hasira. Umekishirikisha kichwa chako lakini vizuri. Ubongo wako umefanya kazi. Usijue kama umekurupuka kaka.
Rafiki, nimefanya uamuzi juu ya hili. Hivyo basi usijali na usiumie kuhusu mimi. Haya ni maamuzi yangu. Nimechoka umaskini, nimechoka kudhalilishwa. Rafiki, nimechoka kudhalilishwa. Nimefanya maamuzi. Narudia tena, nipo tayari kwa namna yoyote ile kujiunga na wewe kwenye siri ya jicho la tatu.
Kaka Damian, haujachelewa. Nafasi bado ipo na maamuzi juu yako. Alafu kitu kinachotoa mali sio kitu kikubwa sana, ni pete tu.
Ha! Ina maana pete tu inaweza ikanisababisha nikatajirika na nikafanya mambo yangu yote, nikaishi vizuri na familia, maisha yangu yakaenda safi.
Pete tu kaka, pete tu, pete tu, pete tu, Yaani kama nilivyo mimi, lakini uzingatie masharti. Ndio maana mimi natamba nayo muda wote, nayo siachi kaka. Pete tu, unakuwa na mali, majumba, pesa za kutosha, na hakuna atakaye kudharau tena maisha yako yote kaka.
Nafurahi sana kusikia hivyo rafiki yangu.
Usiwaze.
Hivyo basi nikutoe hofu na nikwambie kwamba nipo tayari hata sasa hivi kusikiliza maelekezo kutoka kwako.
Basi mimi sina cha ziada, labda tu tuelekee nyumbani tukavizungumzie vizuri hili swala. So unaona tena jua hapa, tunaweza kwenda nyumbani tukalizungumzie vizuri. Punguza jazba, futa na machozi kaka.
Ni siri, siri, siri ya jicho la tatu.